TIRA kwa kuwashirikiana na wadau ambao umezungumza nao hivi karibuni, tumekamilisha uandaaji wa mikakati miwili na tunakushukuru sana kwa kazi iliyokwisha kuifanya ya kuzindua mikakati hiyo miwili. Kwa ufupi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe idhini yako kueleza maeneo mahususi yaliyolengwa kwenye kila mkakati. Mkakati wa National Inclusion Insurance Strategy unalenga maeneo makuu manne. Moja ni kuongeza upatikanaji wa huduma za bima kwa wananchi wengi zaidi, hususan wananchi wanaofanya kazi kwenye maeneo ya kilimo, ufugaji, uvuvi na shughuli za madini na misitu. Pili, kukuza ujumuishaji wa kifedha kupitia huduma na bidhaa za bima. Tatu, kuweka kinga kwa mali, afya na biashara za wananchi na serikali dhidi ya majanga ya kiuchumi na ya kijamii. Na nne, si kwa umuhimu, ni kuongeza mchango wa sekta ya bima katika pato la taifa. Lakini kwenye mkakati wetu wa pili wa utafiti na ubunifu na utafiti, ubunifu na uendelezaji wa soko la bima, tunalenga kuongeza idadi ya utafiti na matumizi ya tafiti katika upangaji na maamuzi ya kisekta. Tunategemea vile vile kuongeza kuhamasisha ubunifu wa bidhaa, huduma na mifumo ya utoaji wa huduma za bima. Tunalenga vile vile kuweka mazingira yatakayowezesha ukuaji, uendelevu wa sekta ya bima na kuimarisha ushindani na ufanisi katika kutoa huduma. Eneo la nne ni kutoa majibu stahiki ya mahitaji ya soko na mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kiteknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla matarajio yetu tukishatekeleza huo mkakati, baada ya kutekelezwa kikamilifu, tunategemea kupata matokeo yafuatayo. Kwanza, kuimarika na kuboresha vile vile kuongezeka kwa matumizi ya huduma za bima, kwa maana insurance access, hususan kwenye bidhaa za afya, bidhaa za kilimo na bidhaa ambazo zitakinga biashara na vyombo vya moto pamoja na miundombinu ambayo inajengwa kwa pesa za serikali. Lakini eneo la pili ni upatikanaji wa huduma za bima zinazokidhi mahitaji ya wateja, demand driven, zenye bei nafuu kwa maana ni affordable na zenye kupatikana kwa njia rahisi. Kwa maana hiyo tutategemea kwenye huu mkakati utekelezaji, upatikanaji wa huduma ambazo zinaweza kupatikana kwa haraka kwa kutumia teknolojia na ubunifu. Eneo matokeo ya tatu tunayotegemea ni kuimarika kwa ushindani, ufanisi na uwekezaji katika sekta ya bima. Na nne, matokeo tunayotegemea ni kuimarika kwa uhimilivu, sustainability, na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya bima katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuzinduliwa kwa mikakati hii kutaongeza kasi katika utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha nchini na hivyo kuongeza ujumuishi wa kifedha katika mnyororo mzima wa uchumi endelevu. Tunaamini hatua hii pia itaongeza mchango wa sekta ya bima katika pato la taifa kufikia 3% 2030 kutoka 2.11% iliyopo sasa. Naomba kuwasilisha na kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.